Leo ni Januari 11, 2022. Ujambo na karibu kwenye kurasa za magazeti, mtazamaji wa Mandai Online TV, ili niweze kukusomea vichwa vya habari ambavyo vinapatikana kwenye kurasa zile za mbele za magazeti hii leo. Jina langu ni Billy Daima, ndiye ambaye utakuwa nami kwenye kurasa za magazeti, na magazeti ambayo yamenifikia mezani mwangu ni gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Majira, gazeti huru ili la kila siku, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Jamvi la Habari na gazeti la Mwana Spoti. Kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Lakini pia habari ambazo zimepewa kipaumbele, moja ni ile ambayo Rais Samia jana aliwaapisha mawaziri ambao amewateua hivi karibuni. Lakini pia Rais Samia atoa ya moyoni. Ni yapi hayo? Ungana nami ili uweze kufahamu ni kipi ambacho amekizungumza Rais Samia jana wakati anawaapisha mawaziri wake. Rais Samia afichua siri ya Kabudi na Lukuvi. Nataka ufahamu ni siri gani ambayo Rais Samia ameifichua. Nisikupotezee muda, kikubwa wewe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama inavyosomeka hapo Mandai TV. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Na bila kupoteza wakati nilisome gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele linaandika mjadala nafasi za Lukuvi na Kabudi. Lakini maisha mapya ya Ndugai bungeni ni habari ambayo inapatikana kwa undani zaidi ukurasa ule wa 5. Unataka kuyafahamu maisha hayo, hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili la Mwananchi. Lakini pia ipo habari inasema mapya tukio mtoto kudaiwa kumuua mama yake, ni habari ambayo inapatikana ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Lakini wagogo na mila ya mtoto kurithi wake wa baba yake. Ni habari ambayo pia imeandikwa. Unataka kuifahamu, hakikisha kwamba unanunua gazeti hili la Mwananchi. Nyumba ya familia yabomolewa da kisa deni la shilingi 300,000. Lakini pia mahakama yakataa kupokea sare za JWTZ, ukurasa wa 7. Habari hiyo imeandikwa kwa undani zaidi. Hakikisha unajipatia nakala ya gazeti hili la Mwananchi ili usipitwe na habari hizo. Naam, nikiliacha gazeti la Mwananchi na likamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wake wa mbele linaandika Samia sijawaacha, afichua siri Lukuvi na Kabudi kutolewa kwenye baraza. Ukurasa wa 2 utaifahamu siri hiyo ni ipi. Hakikisha unanunua gazeti hili la Nipashe. Lakini vielelezo kesi dhidi ya Mbowe vya gonga mwamba. Lakini Tulia ajitosa mbio uspika, ni habari ambayo inapatikana kwa uzuri kwenye gazeti hili la Nipashe. Binti na waganga wa jadi mbaroni tuhuma kumuua mama, ni habari ambayo imeandikwa ukurasa ule wa 3. Lakini pia zipo habari hapa za michezo ambazo Simba na surprise kubwa, ukurasa ule wa 24 utafahamu ni surprise gani hiyo ambayo Simba wameitoa. Lakini nikukumbushe, Simba jana imefuzu kuelekea hatua ya fainali kuungana na Azam katika kombe la Mapinduzi Cup. Hivyo rasmi Simba atacheza na Azam fainali za Mapinduzi Cup. Nikiliacha gazeti hili la Nipashe na likamata gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe linaandika Rais afichua siri ya Kabudi na Lukuvi. Ni siri ipi hiyo? Ni kuhusiana na kuachwa kwenye baraza la mawaziri na walioapishwa kufundwa kesho kutwa. Azitaka wizara zilizogawanywa zianze kujipanga kimuundo. Ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa uzuri zaidi. Lakini Mgenja apongeza safu mpya walioteuliwa, nayo ni habari ambayo inapatikana ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili la Majira. Mbowe wenzake washinda pingamizi. Mbowe na wenzake washinda pingamizi. Lakini uamuzi kesi ya Sabaya na wenzake 6 Alhamisi, ukurasa wa 4 utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Radi ya ua wanne wakichimba kaburi ni habari pia ambayo imeandikwa kwenye gazeti hili la Majira. Pia ipo habari ya michezo hapa inasema Yanga auti Mapinduzi Cup, ni bingwa huyu mtetezi wa kombe hili, ambapo jana ametolewa na Azam kwa changamoto ya mikwaju ya penati baada ya kuchoshana nguvu na kutoka sare katika kipindi chote cha mchezo huo, yani dakika 90. Nami nikiliacha gazeti hili la Majira nalikamata gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe linaandika Rais Samia atoa ya moyoni. Rais Samia atoa ya moyoni. Unataka kuyajua yapi hayo aliyoyatoa? Ni gazeti hili la Uhuru. Lakini Dkt. Mwinyi aonya kauli tata za wanasiasa nchini. Rais na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Rais Mwinyi huyu aonya kauli tata za wanasiasa. Lakini naibu spika aongoza vigogo fomu za kumrithi Ndugai. Ni fomu zile ambazo zimetolewa na Chama cha Mapinduzi kwa ajili ya kurithi nafasi ya uspika baada ya Spika Job Ndugai kujiuzuru. Sera ya uchumi wa buluu ya Dr. Mwinyi inaakisi falsafa ya mapinduzi matukufu. Ukurasa ule wa pili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Vigogo polisi kortini tuhuma wizi wa shilingi bilioni 1.2. Nikiliacha gazeti la Uhuru na likamata gazeti la Tanzania Leo, lenyewe linaandika Samia awapangia kazi Lukuvi na Profesa Kabudi, amaliza utata wa kuachwa katika uteuzi, awaapisha wateule aliyowateua na asema. Inaendelea habari hiyo kwenye gazeti hili la Tanzania Leo. Lakini vigogo CCM wachukua fomu kumrithi Ndugai. Ndipo habari pia inasema uamuzi mdogo kesi ya Sabaya ni Januari 14. Mgeja apongeza Samia uteuzi wa vijana. Ukurasa ule wa 4 wa gazeti hili utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Duni na Hamadi wabinyana mbavu ACT Wazalendo. Katika gazeti hili la Tanzania Leo, hakikisha kwamba unanunua nakala ya gazeti hili ili uzisome habari zote kwa uzuri zaidi. Nikiliacha gazeti la Tanzania Leo na likamata gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe linaandika Dkt. Tulia au piga mwingi, atoa shule ya ukubwa na mamlaka ya rais mbele ya mhimili mitatu ya serikali. Asema rais si tu mkuu wa serikali bali ni mkuu wa nchi na hawezi linganishwa na viongozi wa mihimili mingine. Ajitosa kugombea uspika, achukua fomu, wadau wa muunga mkono. Kurasa wa 4 wa gazeti la Jamvi la Habari utapata habari hiyo kwa undani zaidi. Dawasa yatakata Chalinze. Dawasa yatakata Chalinze. Mradi wa maji Mlandizi Chalinze na Mboga wakamilika dakika yeyote kutoka sasa kukabidhiwa. Lakini mradi wa Chalinze awamu ya tatu utakaohudumia zaidi ya vijiji 67 wafika Patamu. Na Luhemeja ampa mkandarasi miezi miwili hadi kufikia Machi 31 uwe umekamilika. Dkt. Mpango amwakilisha Rais Samia mkutano wa dharura SADC. Linaandika hivyo gazeti la Jamvi la Habari ambalo ndilo Linanisukuma mimi kumalizia kurasa za magazeti na gazeti nam, nikiliacha gazeti hili la Jamvi la Habari na malizia na gazeti la Mwana Spoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani, gazeti ambalo maalum kwa habari za michezo, nalo linaandika watakoma, Simba imerudi, huyo Sako balaa, mashabiki wapagawa, Yanga yaiachia msala Azam FC, lakini kigogo Yanga kuna usajili wa kisasi, afunguka mazito, yatema ndoo kwa matuta, Kisubi apewa growth za msheli, lakini PSG sasa yatua kwa Lukaku. Nabi afichua siri ya Makambo. Katika gazeti hili la Mwanaspoti utapata habari hizo na nyingi zaidi. Hakikisha kwamba upitwi nazo. Na leo ndivyo ninavyohitimisha kurasa za magazeti muhimu. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu. Jina langu ni Billy Daima.